Katika hali ya kawaida unaweza ukasema nimekutana na mheshimiwa, lakini hajaweza kubadilisha maisha yako. Sasa leo nataka nikutambulishe mtu mmoja ambaye sio mtu wa kawaida, ambaye ukikutana naye hakika utasema maisha yangu yamebadilika, hakika mambo yangu yamebadilika. Huyu mtu ni Yesu Kristo, ambaye ndiye mtu asiye wa kawaida. Nani anayeweza kuniambia Yesu Kristo ni mtu wa kawaida? Yesu Kristo sio mtu wa kawaida. Mimi alikonikuta au tulikokutana naye, ninajua mwenyewe nilikuwa katika hali gani, na alipokutana na mimi akabadilisha maisha yangu, na sasa niko nyumbani mwa Mungu, ninamtumikia Mungu. Ninaamini hata wewe hapo ulipo kuna mahala ambapo alikukuta, na alipokukuta ulikuwa na janga lako, ulikuwa na shida yako, ulikuwa na magonjwa yako, ulikuwa na mambo mengi ambayo ulikuwa nayo hukuweza kuyatatua peke yako, pamoja na kukutana na watu wale wa kawaida, ukawaeleza habari zako, ukawaeleza shida zako, lakini hawakuweza kukusaidia. Wengine walikushauri uende kwa waganga, lakini waganga wakaenda wakagonga mwamba, hawakuweza kukusaidia kukwamua kutoka kwenye tatizo lako. Huenda walikusaidia kwa kipindi tu kifupi, lakini baadaye lile tatizo likaendelea. Lakini ulipokutana na huyu Yesu Kristo ambaye si mtu wa kawaida, aliweza kuchange maisha yako, aliweza kukupa hatua nyingine, akakupa tumaini jingine, akakupa utu mwingine, na mpaka sasa hakika wewe mwenyewe unashuhudia juu ya maisha yako, kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye maisha yako. Hebu tuangalie katika Mathayo sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 27. Naomba msomaji unisaidie.
Mathayo 8 mstari wa 23 mpaka 25.
27.
Nitasoma. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii? Amen.
Amina. Unaona, kwa hiyo hapo ndo tunaanza kuona kwenye kile chombo kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa ni watu wa kawaida. Hata tatizo lilipotokea, wao wakawa na hofu, wakawa na mashaka kwamba sasa mwisho wetu unakaribia, tunakwenda kuangamia. Bahati nzuri wakakumbuka wako na mtu ambaye sio wa kawaida, ambaye waliamini kwamba chochote kinaweza kikafanyika au kikatokea juu yake. Ndipo wanafunzi walipokwenda kumwamsha Yesu, naye alipoamka akakemea ile bahari, akakemea ule upepo, na bahari ikawa shwari. Kama Yesu angekuwa sio mtu wa kawaida, asingeweza kufanya lile jambo, kwa sababu hata wanafunzi basi wangeweza kukemea ile bahari, lakini hawakuweza. Walijua uwezo wao ni mdogo, ila yupo mtu ambaye si wa kawaida, akifanya kitu kinaonekana saa ile na wakati ule. Kwa hiyo walipomwamsha kweli tumaini liliweza kupatikana, kwa sababu walikuwa katika maangamizi makubwa ambayo yangeenda kuwapata. Kwa hiyo hata sisi tunapomwamini Bwana Yesu, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yako nje ya uwezo wetu au tulikuwa hatuyawezi. Tukimuita Yesu, tukimwamsha Yesu, basi Yesu anaweza kufanya jambo kwa ajili ya maisha yetu na sisi tukapona na ule msiba au ile ajali au yale magonjwa au yale mateso ambayo yalikuwa juu yetu. Kwa hiyo Yesu ni mtu ambaye si wa kawaida. Ujue Yesu kwenye maisha yako sio mtu wa kawaida. Anaweza kufanya lolote wakati wowote na saa yoyote, na wewe ukapata nafuu ya jambo lako ambalo ulikuwa nalo. Hebu naomba tena mama nisomee Yohana 17, Yohana 17 mstari wa 2.
Yohana 17 mstari wa 2. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yesu Kristo amepewa mamlaka na nani? Na Baba, juu ya wote wenye mwili, ili nao wenye mwili watakapomwamini ili wapate uzima wa milele. Unaona, Yesu kumbe sio mtu wa kawaida, na ile hali ya kutokuwa kawaida ameitoa kwa Baba. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Amesema wote wale uliowapa ametupa. Yesu amepewa mamlaka, na wale ambao amepewa yeye kuwa wana wa Mungu, wale waliomwamini, basi nao amewapa ile karama ya uzima wa milele. Kwa hiyo jua kwamba wewe mtu ambaye umeokoka tayari na wewe umetengenezwa kuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa sababu umemwamini mtu asiye wa kawaida, lazima na wewe kuna chembe chembe au kuna vitu ambavyo umerithi kwa yule mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa hiyo na wewe sasa unamiliki kile kitu ambacho sio cha kawaida kutoka kwa mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa hiyo ametupa kuwa watu wazima wenye afya tele siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukatembea tukijiamini kwamba tuna mtu ambaye sio wa kawaida. Hatutakiwi kuwa na hofu, hatutakiwi kuwa na wasiwasi. Watu wengi wamekuwa na mashaka, wamekuwa hawajiamini, ni kwa sababu hawajui mtu aliyomwamini ni wa aina gani na ana nguvu gani, ana uwezo gani. Lakini tukishajua uwezo wa Bwana Yesu, hakika siku zote hatutakuwa watu wa kubabaishwa. Watu wengi wamekuwa wakibabaishwa, hata wakisimamishwa kuulizwa hatima ya imani yao, wamekuwa hawawezi kuitolea ufafanuzi wa kueleweka, kwamba naye mwenyewe hana uhakika. Lakini kama una uhakika kwamba unaye mtu asiye wa kawaida, unaweza ukasema na mimi si wa kawaida, kwa sababu ametupa mamlaka, ametupa kwamba na sisi kwamba ameturithisha vile vitu. Ndio maana tumepewa ile mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, nao wakafanya nini? Wakapokea afya. Tumeambiwa kwamba tunaweza kukemea pepo na wale pepo watafanya nini? Watatutii. Ina maana kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayasimamisha kama Bwana Yesu alivyosimamisha bahari, na sisi wale ambao tumemwamini mtu asiye wa kawaida tunaweza tukavifanya hivyo vitu kutokana na sisi tumefanya nini? Tumemwamini. Ninaomba tena mama unisomee katika kitabu Mathayo sura ya 11. 11:27 mpaka 30.
Mathayo 11:27 mpaka 30. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen.
Amen. Naomba urudie mstari wa 27 mpaka 28.
27. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Amen.
28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yeye Bwana Yesu amekabidhiwa mamlaka yote. Ndio maana ninamsema huyu Yesu sio mtu wa kawaida. Mamlaka yote, ina maana yeye ndo anamwakilisha Mungu. Badala ya Mungu kushuka sasa, anaye mtu ambaye ameamua kumtumia na ameamua kumkabidhi mamlaka yote. Yesu anayo mamlaka iliyo kamili. Kwa kuwa anayo mamlaka iliyo kamili na sisi tumemwamini huyu Yesu, ndio maana anasema wale ambao sasa ameweza Yeye anawapa, anawafunulia. Kwa hiyo sisi tunayo mafunuo ya Bwana Yesu, yale aliyopewa, mamlaka aliyopewa, uwezo aliopewa, na yeye anauleta kwetu. Sasa analeta mafunuo kwetu ili na sisi tuweze kujua ile siri ya mbinguni. Kwa hakuna mtu mwingine anayeweza kujua siri ya mbinguni isipokuwa ni sisi ambao tunajua maandiko ambayo tumefunuliwa na Yesu Kristo. Maana bila mafunuo huwezi ukajua neno. Utalisoma tu utaona ni neno la kawaida, haliwezi kutengeneza kitu chochote, haliwezi kufanya impact yoyote kwenye maisha yako bila mafunuo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukishafunuliwa, na bado anatoa mwaliko kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukano wenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo bado ile mizigo ambayo imekuwa ikitutesa, yale magonjwa, zile dhambi ambazo zimekuwa zikitulemea, yale masumbufu, yale yani tabu za aina zote, ndiyo ile mizigo. Lakini amesema leteni kwangu, maana nira yake ni nyepesi. Kwa hiyo bado anatuagiza kwamba tulete mizigo yetu kwake. Huyo mtu sio wa kawaida, ambaye anaweza kubeba mizigo ya ulimwengu mzima, anaweza kubeba mapepo elfu ambayo mtu anakuwa nayo, anaweza kubeba magonjwa ya kila mtu, anaweza kubeba umaskini wa kila mtu. Ndiyo maana pale msalabani alisema imekwisha, kwa sababu alijua mambo yote ameyamaliza pale. Kwa hiyo huu mwaliko tusiuchezee au tusiufanyie kama wa kawaida. Iko mialiko mingi, mialiko ya harusi, mialiko ya mikutano na vitu kama hivyo, lakini huu mwaliko wa kuleta mizigo kwake, hebu kila mtu aone hilo jambo ni muhimu kwake, kwamba asiendelee kuteseka, asiwepo mwanadamu au asiwepo mtu hapa kanisani kwamba akaendelea kuteseka na mizigo, wakati tayari tumeshamuona mtu asiye wa kawaida ambaye anatualika aweze kutubebea mizigo yetu, aweze kuondoa mateso, aweze kuondoa shida, aweze kuondoa umaskini na kila kitu tulichonacho ambacho sisi hatuwezi kukibeba. Mzigo ni mzito, hatuwezi. Ndiyo maana amesema leteni hiyo mizigo. Sisi tunang'ang'ana na mizigo, tunang'ang'ana na ulevi, tunang'ang'ana. Watu wengine wamekuwa waking'ang'ania hata uchawi, ambao wanateseka, wanakosa muda ambao Mungu amepanga wao wapumzike, walale, lakini wanakuwa wao wanaenda kuruka na kutesa watu wengine. Lakini siku wangemjua Yesu, huyu mtu asiye wa kawaida, basi hiyo mizigo angejua wa Yesu anaweza akawapumzisha nayo. Kwa hiyo hebu tukubali wito wa Yesu ambao anatuitia. Yeye anayo mafunuo kwetu. Ukija kwake kukubali kukaa chini yake, atakufundisha, atakupa mafunuo, na hayo mafunuo yatakupa kushinda, yatakupa kutembea salama, yatakupa uhakika wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo tumjue Yesu ni mtu asiye wa kawaida, na yeye kama ukiishi ndani yake, hakika na wewe utakuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Lazima tuonekane sio watu wa kawaida, sio tunatembea mitaani huko pepo linamfurumsha mtu na wewe unaanza kutimka mbio, kwa sababu wewe huna nguvu ya Mungu, utakuwa sio mtu wa kawaida. Tuonekane watu sio wa kawaida, hata maeneo tunayoishi, kazini kwetu, tunakofanya kazi, tuonekane tofauti, kwa sababu tuna mtu ambaye sio wa kawaida. Hakika watu wanoti kwamba wale si watu wa kawaida. Likija hili, wana uwezo wa kusimama na kupambana nalo. Na sisi kinachotuwezesha ni nini? Ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu ndio inatufanya kuwa sio watu wa kawaida. Ni sawa Yesu tunamtaja kwamba sio mtu wa kawaida kwa mamlaka ile yote ambayo amesema amekabidhiwa mamlaka yote toka juu mbinguni. Kama amekabidhiwa hiyo mamlaka, hawezi kuwa mtu wa kawaida. Na hata wewe ukimwona wa kawaida, Yesu hataweza kubadilika akawa kama wewe unamuona. Naomba unisaidie katika Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 13. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba Mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa 12. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Bwana Yesu baada ya kuwa amefunga zile siku 40. Basi alipomaliza zile siku 40, shetani naye akasema, sasa ninakufuata ili nione kwamba funga yako ilikuwa na nini. Kwa hiyo akaja ili kumjaribu, lakini shetani kwa ujinga wake hakujua yule mtu anayetaka kwenda kumjaribu ni mtu ambaye sio wa kawaida. Angekuwa kawaida, ina maana kwa maandiko haya ambayo alimpa tena na koti vifungo vya Biblia, tayari angembana Yesu kwenye kona ile ya wajinga, asingeweza kuchomoka pale. Na ndiyo maana watu wengi sisi kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maandiko, au kwa kutokuwa watu wa kawaida, tumetegewa mitego midogo sana na Ibilisi au shetani, lakini akatukamata. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Yesu ambaye sio mtu wa kawaida yuko ndani yetu, na yeye ndiyo aliyeanza kushinda haya majaribu. Hakika na sisi ni washindi. Sisi ni washindi kwa sababu Yesu Kristo yeye ameshinda. Alipojaribiwa kwamba akaambiwa ni sujudu, Yesu akawa ameshaliona huyu si ambaye anastahili kusujudiwa. Anayestahili kusujudiwa ni Mungu pekee. Hana Mungu mwingine zaidi ya baba yake aliye mbinguni, ndio anatakiwa kusujudiwa. Basi akamfuata tena kwa mambo mengi, akasema, akajua huyu ana njaa, akamwambia basi geuza mawe haya yawe mkate. Yesu akamwambia mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Akampandisha tena kwenye kilele pale, akamwambia basi hii miliki yote ni yangu, ukinisujudia tu nitakupa haya. Lakini Yesu anajua kwamba vyote vilivyoko duniani, utajiri na vyote vilivyopo ni vya Mungu, shetani hana kitu. Akajua huyu hajui anayesema naye. Lakini sisi wanadamu wa sasa au kanisa la sasa, imekuwa kwanza tunajaribiwa kwa njaa. Yaani ukishakuwa na njaa mambo yako hayaendi, una shida, unategewa mtego kwamba ukifanya hivi mimi nitakusaidia hiki. Wengi wamenasa, wadada wengi wamenasa kwa jaribu hilo la njaa, wakaka wengi wamenasa, wababa wengi wamenasa, wamama wengi wamenasa kwa ajili ya njaa, kwamba